Wakati nilifika hapa asubuhi, nimeongea na Mheshimiwa Gachagua kumwambia tuko na yule mkutano wa Gatanga, mimi nitaenda Wethika first, nikimaliza kutoka huko nitakuja kushirikiana na nyinyi niwapate mahali mmefikia, kwa sababu sisi sote tuko timu moja. Nimeona wiki hii na wiki ingine iliyopita kwa sababu tumeenda na Mheshimiwa Gachagua Wanya kusema oh, sijui mimi, kwa sababu they were thinking that we would never work together. I have bad news for you. We are going to work together. Na hiyo porojo yenu na propaganda yenu, shauri yenu, you think you are going, I'm not going to work with Gachagua. I am declaring you, I am going to work with Rigathi Gachagua. Yeah. And I will work with Kalonzo Musyoka, with Martha Karua, with everybody. Tuweke nchi yetu yote pamoja. Sasa wewe kama una shida yoyote, enda utafute Bishop Gichere akuombee. Sisi, yeah. We are going to work together. Because wananchi wanataka tufanye kazi pamoja. Ama namna gani wananchi? Unataka tufanye kazi pamoja. That is how we are going to help our country. Point yangu ya nne. My brother, the PA to Honorable Ndindi Nyoro, msalimie sana. It's one of those MPs I admire, he's a good friend of mine. Na hiyo maneno yote umesema, mimi ni mwerevu, nasikianga sana. Nimesikia. Nimesikia, niko na wazee hapa, nitakuja tu usiku siku moja niombe hapa na Bishop Gichere, watatupanga. Hakuna iko. Hiyo ndio, that is the way we are all thinking. Tunataka kuwa pamoja namna hiyo. Sababu hii ni wakati ule wa kusema no one should be left behind, sisi sote tuungane tujenge nchi yetu. Mwisho nimalizie hii. Kuna mambo mawili ambayo yanafanyika nchi yetu hapa, which I think nikiwa katika umma, like today I have to talk about it. We are suffering, and those of us who know and understand how government works, we are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena, wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuhonga watu. That is what's happening. Ama namna gani wananchi? That's what's happening. Hii ndio ile sometimes when I get to the mood of work nasema, walai nyinyi nipe hii kazi muone. I'll cut that budget by 80%. 7%, 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. And even those 3 billion, I might even return a billion by the end of the year. Kwa sababu, what do you do? Unafanya nini hapo? I mean, what do you do with 17 billion? Na ujue kwamba Wakenya mjue, and this is why you need to have information. Office of the President, ofisi ya Rais, hizo department zote, they are already allocated money. Then you allocate State House itself 17. Watoto wa grade 10 wengine hawajaenda shule. Ni hapa Kiharu, Ndindi ameng'ang'ana, amefanya vile amefanya. Na ninamtolea kofia. Tell him, I mean, I'm proud of him because of what he has done in the education in this constituency. I wish the other members of parliament would copy that. And